Kwingineko ni kwamba utafiti mpya uliofanywa na bodi ya misheni ya kimatibabu ya Kikatoliki umefichua viwango vya kutisha vya ukatili wa kijinsia katika kaunti ya Siaya. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa visa vingi haviripotiwi huku ukatili katika mahusiano ya karibu ukiibuka kuwa aina iliyoenea zaidi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti hiyo, meneja wa programu za bodi hiyo Hilary Ngeswa alisema matokeo hayo yanaashiria mgogoro mkubwa unaodhoofisha afya ya umma pamoja na mshikamano wa kijamii. Aidha, aliongezea kuwa takriban asilimia 97 ya wahalifu wanafahamika kwa manusura, wengi wao wakiwa ndugu, wenzi wa karibu au watu wa karibu nao, hali inayoibua maswali mazito kuhusu muundo na maadili ya jamii ya kaunti ya Siaya. Alisisitiza haja ya kuboresha utoaji taarifa ili kuimarisha mifumo ya ulinzi wa manusura na kuhusisha jamii katika mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia.
From the findings that we reported today, there are a couple of issues that probably are really mind-blowing that really to the people that are in this space should be able to get us worried. From the data that we shared today, it came out that about 97% of the people that perpetrate this violence are known to the survivors. So they're either their siblings, they're either their intimate partners, they're their brothers. So this basically tells us that as a county, it is important to be able to start asking ourselves, what has happened to the social fabric of our community if people are being either violated by people they know? Then what are some of the things, or what are some of the conversations, homegrown conversations and dialogue that we need to have amongst ourselves about trying to understand some of these issues? One of the other things that came up, because one of the issues has been that GBV is there and there are a lot of figures that are there, but what came out today is the fact that we are significantly seeing gross underreporting of these GBV cases. One of the significant findings from the study noted that about 66.7% of people that have been violated do not report some of these cases. So that means that the figures that we have, so as they may, they do not necessarily paint the bigger picture of what is in the community. And that means we might really be, or we might have probably been responding to an issue, but we do not have the bigger picture of what that issue looks like.